Serikali imepiga stopu Yanga kuendelea na ujenzi wa uwanja wao wa mazoezi eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam yaliyopo makao makuu ya klabu hiyo, kufuatia eneo hilo kuwa katika mchakato wa kurekebishwa kutokana na kuathiriwa na mafuriko ya mara kwa mara wakati wa mvua. Zaidi ya miaka miwili sasa, Yanga wamekuwa wakikusanya vifusi vya kumwagwa kwenye eneo hilo la uwanja ili kuhakikisha wanaliinua tayari kwa kuanza ujenzi wa uwanja huo, jambo ambalo limeonekana kuwa gumu sasa kufuatia serikali kuwazuia hadi pale michoro itakapokamilika. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema wanatarajiwa kukamilisha uwanja huo ifikapo Januari mwakani, jambo ambalo kwa sasa limeshindikana kutokana na hatua hiyo ya serikali. Amesema kamati yetu ya ujenzi imeshindwa kuendelea na sakata la ujenzi wa uwanja wetu wa Jangwani na badala yake sasa tumeanza rasmi kujenga kule Kigamboni ambako tulipatiwa na RC Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maana hatua ya uwanja mwingine wa kuhakikisha tunatekeleza swala hili mapema kama tunaendelea kusubiria michoro ya serikali. Aliongezea harakati za ujenzi wa Kigamboni zimeanza kwa kufyeka miti yote na ndani ya wiki mbili zijazo kamati itaanza kutifua eneo lote la uwanja, kisha watembelea viwanja mbalimbali vinavyoendelea kujengwa nchini ili kupata uzoefu na mbinu za kisasa zaidi. Hatimaye ujenzi utaendelea, alisema Msolla. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV.